Wako mapajani mwangu, nami nitakuapisha kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na dunia, kwamba hutamuoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa mabinti za Wakanaani ninaoishi nao pale. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hapo tunaanza kuona maombi yanaanza. Hapo tunaanza kuona kwamba utegemezi wa macho, utegemezi wa akili, jinsi ya kupata mwenza unaanza kuondoka katika kwa Abrahamu, unaanza sasa kuanza kumtegemea Mungu katika maombi. 24:7. 24:7 tunaendelea hapo mbele, nimeruka kidogo. Biblia inasema Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na kutoka katika nchi nilimozaliwa, na ambaye alisema nami, aliniapia kwamba atawapa wazao wangu nchi hii. Yeye atamtuma malaika wake mbele yako ili umletee mwanangu mke kutoka huko. Hayo ni maombi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Yaani anamwambia niliongea na Mungu na Mungu akaniahidi kwenye maombi. 24:12 nitaendelea mbele kidogo. Tunataka tuangalie maombi, maombi, maombi katika kupata mwenza. Biblia inasema naye akaomba mtumwaji sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshenga tunaambiwa alikwenda. Ee Mwenyezi Mungu wa mbingu, aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na kutoka katika nchi niliyomozaliwa, na ambaye alisema nami, aliniapia kwamba atawapa wazao wangu nchi hii. Yeye atamtuma malaika wake mbele. Sorry, nime skip hapo kidogo, nimerudi nyuma. Inasema naye akaomba, mstari wa 12, naye akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, na kuomba unijalie nifaulu leo na umfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima ambapo binti za wenyeji wa mji huja kuteka maji. Basi msichana nitakayemwambia atue mtungi wake wa maji anipatie maji ninywe, naye akanipa mimi pamoja na kunywesha ngamia wangu, na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Jambo hilo litaonyesha kwamba umemfadhili bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maombi kabla. Mstari wa 15 Biblia inasema kabla hajamaliza kuomba. Ndio tunasema maombi, maombi, maombi ndio mfumo wa kibiblia wa kupata mwenza kwa mwanamke na kwa mwanaume. Maombi, maombi, maombi. Anasema kabla hajamaliza kuomba, mara Rebeka binti Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu yake Abrahamu akafika amebeba mtungi wake begani. Msichana huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana, bikira ambaye hakuwa amelala na mwanamume yeyote. Basi akateremka kisimani akaujaza mtungi wake maji na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu likapatikana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapatikana hapo nani? Rebeka. Sasa angalizo hapa. Huyu mtumishi wa Abrahamu alienda kumtafuta mke akiwa hajamuona, hamfahamu. Yaani alikwenda kwenye maombi, samahani, alikwenda kwenye maombi kabla hajamuona huyo mtu mwenyewe. Kwa hiyo ndio angalizo. Tulifundishwa kipindi fulani hapa nyuma kanisani kwamba ukienda kwenye maombi wakati tayari unaye mtu kichwani, inafaa tu ushukuru, kwa sababu kama kuomba ushaomba, maana umeshajipa tena. Sasa kuna kitu gani hapo unachokiomba? Yaani mtu tayari unaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kana kwamba unamdhihaki Mungu kwamba mtu tayari unaye kichwani, alafu unaomba kitu gani? Tunaona hapa mtu mmoja alikuwa hana picha yoyote kichwani, ila alisema tu na Mungu wake na akamwekea Mungu, Mungu naomba unidhihirishie. Nataka tu udhihirisho wa Mungu kwa namna moja mbili tatu. Na wewe kama Mungu atakupa ujasiri wa kumwambia Mungu akudhihirishie sawa, lakini sio lazima umwekee Mungu masharti. Hii ilikuwa ni kwa sababu zake mwenyewe. Unaweza ukaomba na usimwambie Mungu akudhihirishie kwa chochote na Mungu akakupa na moyo wako ukasema yes, kama Rebeka alivyosema yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi yanatakiwa yaende ukiwa na moyo safi, ukiwa hauna wanasema sanamu yoyote kichwani. Ikiwepo sanamu hamna kitu. Cha msingi kama tayari basi tu wewe nenda kashukuru na endelea na hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kwa kumjaribu, kwa kumtest Mungu na kumjaribu na kumdanganya Mungu. Hadanganyiki. Mwambie jirani yako, Mungu hadanganyiki. Kama unaye unaye tu. Usiende kumsumbua Mungu. Maana ushajichagulia. Yatakayo kukuta mwenyewe mbele ya safari utajua mwenyewe hilo ni chaguo.
Lako, ni chaguo lako. Ndio maana unaimba hilo chaguo lako, chaguo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chaguo lako mwenyewe sio la kutoka kwa Bwana, umechagua na sawa, wewe mwenyewe utajijua mbele ya safari. Amen. Jambo la pili, system ya tunasoma hapa system ya kupata mwenza kulingana na Biblia inavyofundisha. Tunasema maombi. Mbili, system ya pili tunasema kurudi kwa wazee. Hiyo ndio system ya pili ya kibiblia. Rudi kwa wazee. Rudi kwa nani? Kwa wazee. Biblia imesema hapa rudi kwa wazee. Imagine Abraham. Unajua Abraham kipindi nilichosema sasa nyuma, aliyekuwa anahangaika na kufikiri na kutafakari ni baba. Kwa ajili ya kupata mke ni baba. Kwa hiyo nikisema Abraham, wewe chukulia kwamba ndio muoaji, sawa eh? Usipate tabu. Kwa hapa Abraham alihangaika. Alihangaika sana. Alihangaika sana. Lakini kumbe Biblia inafichua siri iliyo ndani ya kupata mke mwema ama mume mwema ni kurudi kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa vijana tutatofautiana sana. Na nafikiri hapo kutakuwa na shida kubwa. Ni kijana gani hata hapa ndani tulipo anaweza karudi kwa wazee akasema hebu nisaidie kupata mke au mume? Wengi washajichagulia kwenye simu, washajichagulia kwenye Facebook, huyu hapa ana pick, wengine WhatsApp, wengine yaani washajichagulia. Anapokwenda kwa mzee tayari mzee ananiambia sasa umekuja umeniambia sasa mimi nifanyeje? Twende taratibu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri mzee ukimfuata wakati wewe tayari unaye, yeye atasemaje? Sasa system ni kurudi kwa wazee. Leo wazee tulionao ni nani? Wazee tulionao ni mchungaji. Wazee tulionao ni watu ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi. Tayari umeshaona wewe una uhitaji, si ndio? Una uhitaji kweli, una sasa sina kizuizi. Sina nini? Kizuizi, nahitaji. Kabla hujaanza kufanya hivyo, hebu rudi kwanza. Kabla hujapiki hapo, rudi nenda kwa mchungaji. Mchungaji, kuna mimi ninaona hiki na hiki na hiki, nifanyeje? Nifanyeje? Mchungaji sio kwamba atakuchagulia ama atakulazimisha ama atafanya, mchungaji atakushauri, ataomba. Ataliombea hilo jambo, atakushauri na ataomba. Wewe ukitoka, unatoka maamuzi utakayofanya, utakuwa umefanya uko na backup ya maombi ya mchungaji, uko na backup ya ushauri wa mchungaji. Tutakwenda kuziona kweli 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 kama tatu hivi zinazohusiana na kurudi kwa wazee. Abraham mwenyewe hapa anarudi. Abraham mtu mzima aliyeshiba. Kumbuka kijana wake anaoa, alimzaa na miaka 100, si ndio? 100 na 100. Na nikwambie Isaka, watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi, miaka mingi, sawa? Kwa Isaka alioa na miaka 40. Alioa na miaka 40. 40 alikuwa ni kijana mdogo kulingana na umri wa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 40 alikuwa ndio kama miaka 20 kwa sasa hivi. Au 19. Kwa hivyo yeye Abraham pamoja na uzee wake wote wa miaka 100 na ngapi na 40 tuseme, hakuona tabu kurudi kwa mzee. Tena mzee mwenyewe ni mtumwa wake. Angalia Biblia inavyosema. Inasema naye akaomba, huku juu, turudi juu. 24:3 mpaka na kuendelea hapo. Inasema sasa Abrahamu alikuwa mzee wa miaka mingi, naye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika kila hali. Siku moja Abrahamu akamwambia mtumishi wake aliyekuwa mzee kuliko wengine na msimamizi wa mali yake yote, weka mkono wangu pajani mwangu. Ina maana huyu mzee alimchagua, alipiki mzee. Alirudi kwa mzee, mwenyewe alikuwa mzee lakini bado akaona, akaamini kwa wazee kwamba katika watu wangu wote hawa, ili niweze kumfanikisha kijana wangu Isaka apate mwenza, ni kurudi kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli mzee alifanya kazi. Alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.